Mpango uko sawa?
Nashtafuta hiyo afu hiyo extended hiyo ya Two Face Idibia hiyo.
We.
Tafuta extended hapo.
Bwana
Wewe ukiwa na huba lako la nguvu, of course
Nasha ameshanielewa.
safi.
kila kitu kinakuwa sawa. You know what I mean?
Ushai kukosea ukaingia labda choo cha kike afu wewe mwanaume, au umezidiwa mwanamke ukaingia choo cha kiume, yani
Cheki.
Kwa mwanamke it's fine, kwa mwanaume it's worse,
ikatokea. Kwa nini kwa mwanamke iwe kawaida kuingia choo cha kiume?
kwa sababu technically mnajifanyaga nyie ni wanaume.
Hii sababu unaielewa hii? Yaani wewe uingie choo cha kiume alafu uone ni kawaida, alafu sisi tukiingia,
Yani mimi kwangu ni kawaida, kwa sababu mi I can flick with kitu chochote,
kwa hiyo mwanaume sisi tukiingia kwenye vyoo vyenu ni shida.
sio shida. Ni kwa sababu tumejiwekea hiyo nadharia akilini mwetu, lakini kwa wanaume wenyewe wanaona ni shida. Kwa nini uingie choo cha kike?
Yani
Ah, subiri sasa. Hapo hapo. Choo ni choo.
sasa si unakuta kimeandikwa sawa, choo ni choo.
Kwani kuna tatizo gani? Ah, kwamba mimi nikiingia hicho choo cha tatizo liko wapi?
Umezidiwa ukaingia choo cha kike, ndio nimesema. Kwa hiyo wewe unafanya hivyo.
Mimi naingia choo chochote.
Sasa
Oh my dear, lini
Mimi naingia chochote.
anaingia, amekwambia
au unaingia? So, unaingia, huwa unaingia.
Yaani popote.
anaingia vyoo vya kike.
Okay,
Asio naingia vya kike, yaani naweza nikaingia choo chochote.
huwa anaingia, so it's fine.
Sasa wacha niwaambie, huu mkasa unaweza ukawasaidia mambo yenu ya kupuuza puuza hii.
Sawa.
Dharau dharau. Kuna jamaa mmoja alikuwa na haraka akaamua kuingia choo cha kike katika kujistiri. Sawa? Baada ya kufanya mambo yake akaona kuna vitufe vinne. Nikisema vitufe mnanielewa vizuri?
Vitu vya kubonyeza bonyeza.
Ehe, yani kama remote ile inakuwa na vitufe. Vitufe vilikuwa vinne. Cha kwanza kiliandikwa MU, cha pili kikaandikwa HM, cha tatu kikaandikwa PD na cha nne kikaandikwa TP.
Mazembe.
Mazembe ya nini wewe? Kiliandikwa TP. Yule bwana kwa sababu hakujua kazi zake. Alafu kumbuka kaingia choo cha nini?
Cha kike.
Cha kike. Akabonyeza MU. Unaelewa vizuri? Akashangaa imekuja maji ya uvuguvugu yakamsafisha. MU, maji ya uvuguvugu. Choo cha kike, si ndio?
Maji uvuguvugu.
Akaona hii mbona raha. Akabonyeza cha pili HM ili anajue hii ina maana gani.
Maji.
Ikatoka hewa ya moto.
Ah, hewa.
HM, hewa moto.
Hewa.
Ikamkausha vizuri bwana, akasikia raha. Kumbuka kaingia choo na yeye ni,
Ah, cha kike. Mwanamume.
unaelewa vizuri?
Ndio.
Akabonyeza ya mwisho, nilikwambia ile PD.
Aha.
No, kabla ya mwisho kuna ya tatu ile PD. Umeona? Akashangaa imetoka poda. Ikamnyunyiza kidogo, imwachie na kaharufu safi hivi.
Okay.
Unaelewa vizuri?
Sawa.
Kaingia choo akanogewa.
Cha kike.
Akabonyeza sasa amalizie kile kitufe cha mwisho. Kimeandikwa TP. Sio TP Mazembe, TP. Baadaye anazinduka akajikuta amezungukwa na manesi. Unaelewa vizuri, yani manesi wamemzingira pale. Huku manesi wanamshangaa, ndo akamuuliza shida nini? Nesi akamwambia ulibonyeza TP. Unajua maana yake? Jamaa hajui. TP ile bwana, kwa sababu ni choo cha kike, kile ile ni toa pedi. Ile TP. TP maana yake ni toa pedi. Alafu yule bwana toa pedi.
Toa?
TP si choo cha kike?
Yeah, okay.
Hakuwa na pedi. Mashine kamsagasaga, ndio maana alikuwa yuko hospitali.
Mastori ya asubuhi ya Regina, John na Mr. High Definition.
Seriously.
Sasa unabaki unaoneshwa tu vitu kwenye sahani. Unaona ingia choo cha kike sasa. Jifunze hapa.
Uko serious?
Niko serious.
Kwa wanafunzi,
Hajatoka bado.
kwa wenzetu, mtoto akitaka kuwa rubani ananunuliwa vile vifaa vya ndege, sijui ananunuliwa nini, vitu ambavyo vina relate kile kitu anakipenda.
Na hapa unaambiwa ulale kwenye chandarua chenye dawa.
Hapa una yes.
Nataka kuwa rubani.
Ukitaka kuwa mwalimu unashangaa mtoto anafundisha tu, anafundisha wenzake, mama anajua kabisa mtoto anapenda ualimu, so anaanza kumtrain.
Hapa ukitaka kuwa mwalimu unakuwa mkoko Tonombe.
Niache basi, niache basi.
Unafundishwa mambo ya mwalimu wa Yanga yule alikuwa.